Bidii hadi mwisho ndiye ataokolewa.
Kende ema nokwo. To ng'ama chunye japiyo,
Lakini yule ambaye kufa roho haraka, ukiwa na kitu yako kizuri, hata ukiwa kwa tabu, sitaki kusema neno lolote,
ka giri ber ahinya, rite ma kata in e tabu. Ok adwar wacho gimoro, nikech adwaro mondo awinj ane gima Ruoth dwa wacho ka kawuono.
sababu nataka nisikie yale ambayo mfalme wetu atasema hapa siku ya leo,
Nikech nawinjo wach malich ahinya ka an e piny Karachuonyo.
sababu nimesikia neno la ajabu nikiwa kule Karachuonyo
Wach ma be pok ang'eyo ni kar ondik kamano e kitabu.
ambalo sijawahi sikia imeandikwa katika maandishi, nimeiweka katika roho yangu.
Akane e chunya ka. Haleluya.
Haleluya.
Morna no omiyo awacho ni chikuru itu.
Furaha yangu, na waomba mtege masikio,
Kik uwe itu wit wach.
msiwashe masikio ikaja ikatupa neno, neno ambalo mmelisubiri hadi usiku wa leo.
Wach murito nyaka otieno kama. Ato sani ok anyal wacho ni adhi haraka.
Mimi siwezi sema naenda kwa haraka, sababu nimefika mahali kwa naenda.
Nikech asetundo kama nadhi. Haleluya. Koso un garaka?
Ama mko namna gani?
Anto oda onge ka.
Mimi nyumba yangu haipo hapa na sina haraka.
To aonge haraka. Adwa winjo wach nyaka kama wang' ogik.
Nataka nisikie neno hadi mwisho wake.
Haleluya.
Haleluya.
Weuru aluongnu ruodhwa kaachiel gi mama.
Wacha niwaitie baba wetu pamoja na mama wetu.
Uyie. Umor kuluonge. An mawuoyo an Petro Aguto Ondiek.
Anayeongea ni mzee wetu Petro Agutu Ondiek, mzaliwa wa Nyakach katika ukoo wa Wasare.
An onyuola piny Nyakach. E dhoot matin mar Wasare. An jatich kanisa ni.
Ni mhudumu wa kanisa hili
Chakre mwaka mar 60 nyaka kawuono.
kuanzia mwaka 56 hadi wa leo.
Pod Nyasaye ong'wonona mondo awuothi.
Neema ya Mungu bado iko juu yake kwamba atembee.
Koro adwaro ni urwakna ruoth.
Hivyo nataka mkaribishe baba.
Ng'at madwa rwako ruoth adwa winjo ni lwete orwako ruoth.
Nataka kusikia hata mikono yenu ikimkaribisha.
Haleluya. Adwa wacho ni achiel ariyo adek, tawinjo ane kaka lweti luongo ruodhwa mondo obi.
Anataka kusikia mikono pia ikiita baba tu pamoja na mama.
Kod mama. To mama ma biro kuongo wuok.
Mama ndiye ataongea kwanza, baba atamaliza baadaye.
To baba biro tieko. Koro achiel ariyo adek. Kendo baba wetu Profesa High Priest wa Israel na mama wetu Daktari, karibu madhe, zungumza na watoto wako kwa furaha nyingi, kwa sababu ni nafasi yako. Thank you.
Profesa pamoja na wageni wote ambayo wako hapa kwa mji wa mama na baba. Mlembe bosi, mlembe, mlembe, mlembe sana, mlembe ya baraka.
Embe, embe, embe.
Bwana asifiwe. Wageni wa mama tukiwemo mama na familia na marafiki na wengine wote kutoka sehemu mbalimbali. Hamjambo wote, jambo ya furaha, jambo ya jioni. Bwana asifiwe. Mna furaha? Asante, asante. Mkiwa na furaha hivyo, najua kwamba tunamfuata yule ambaye Mungu ametuwekea tupate na tunafuata neno lake, si namna hiyo? Kwa hivyo mama, umefanya kitu kizuri, ingawa tumekuja late, lakini hii ndio saa Mungu amepanga ili neno likakuje hapa, na kila mmoja yule ambaye atapokea atakaa nayo, ataenda nayo kwa nyumba, hataenda soko, si namna hiyo? Utatoka hapo ukienda kwa nyumba. Ndio baraka ambaye iko hapa ya leo ni muhimu sana, na ni baraka ambaye imeandikwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wote ninashukuru kwa kazi ambaye nimefanya. Mama Margaret mpaka saa hii ako hapa, tunajua ni neno la Mungu na Mungu anampenda. Kwa hivyo tukae hivyo hivyo makoani, koani na koani, tukae hivyo tukingoja, kwa sababu tunangoja saa, si namna hiyo? Na Mungu anatupenda. Na tena tunasema Mungu wetu ambaye analinda profesa azidi kumlinda, iwe saa ngapi, iwe saa ngapi, atakufikia ili akupatie ile ambaye Mungu alimpea. Kwa hivyo kungoja kwenu ni furaha sana, tena ni baraka, na ninajua kwamba Mungu wetu halali, Mungu ana kisababu, Mungu wetu anapenda kila mmoja, hata watoto wetu wadogo naona wako hapa. Hiyo ni baraka sana. Kwa hivyo ni asante, ni asante sana kwa saa kama hizi. Viongozi, najua kwamba mnalinda hao mama vizuri, mkiwalinda vizuri tena mtapata hiyo shahada ambayo Mungu amewawekea mbele. Tunaona hiyo. Kwa hivyo sitaenda kwa mambo mengi, nataka profesa naye aongee kwa watoto wake. Si namna hiyo? Huko kwetu tunaimanga londa londa uralonda Yesu inga zosiza kuramulonda londa londa kuralonda Yesu osiyaemerera ndamuronda. Yaani tunamfuata Yesu mahali popote ambaye naenda, nasi tunafanya nini?
Tunamfuata.